Njata ya kĩwariĩ ngũmwĩra nĩguo ngũthakara ndĩmanagĩma umbũrani ngũthera ngũthera ta njata ya kĩwariĩ ngũmwĩra noguo niĩ ngũthakara ndĩmanagĩ make auga nĩ ngũthera ngũthera ta njata ya kĩwariĩ kuma rĩu nĩguo ngũthakara ndĩmanagĩ make. Mfalme mkuu, ninakutukuza, ninakuinua. Mwenye nguvu, mwenye mamlaka, mwenye uweza ni wewe Kristo. Umeinuliwa juu, umetukuka Mfalme. Mfalme mkuu, naomba ututakase, takasa anga ya wakati huu na kushukuru kwa kutuleta pamoja Baba. Fungua anga ya wakati huu na kukaribisha unene nasi, tufikie na njia ya kipekee, tukumbuke na njia ya kipekee. Nena nasi Mfalme mkuu, tawara, tawara Roho Mtakatifu, fungua watu wako na njia ya kipekee wakati wa neno. Kristo, naomba ukatukomboe, tukomboe, tukomboe kupitia kwa neno lako Yesu. Tusaidie kuelewa, tusaidie kusikia, kuelewa na kutenda kulingana na neno lako Mfalme, ili ukatuweke huru, tuweke huru kupitia kwa neno lako. Tufariji Mungu wangu, tujenge, tukemee, na ni katika jina kuu la Yesu Kristo nimeomba na kuamini. Amen. Naomba tuketi. Ni wakati wa neno na ninawahubiria nikiwa nimeokoka. Kristo amelinda moyo wangu, niko na furaha nikinena neno la siku ya leo. Basi neno la leo bado ni ile tu yenye tumekuwa nayo tangu mwaka uanze, na tunaona obstacles of faith, irigĩrĩria cia wĩtĩkio kana ithukĩ cia wĩtĩkio. Tutaangalia maandiko yenye wengi wetu wanaijua, maandiko yenye iko katika Exodus 19:5, Exodus 32 verse 1 to 35, ni level najua nitaelezea. Numbers 20 1 to 13. Maandiko marĩa me ibuku-inĩ rĩa Thama 19, ibuku-inĩ rĩa Thama 32 mũbari wa mbere nginya 35, ibuku rĩa Ndari 20 mũbari wa mbere nginya 13, tondu ndaigweta na Kithungu. Nawakaribisha nyinyi nyote, sikie mkiwa huru, ninawapenda na pia Yesu anawapenda. Tungali tuko pale tu tunajiuliza, na ningependa ingie ndani yenu kwamba what is faith? What is faith? Na tunaiona kwa kifupi in Romans 4:20 to 21. It is putting your trust in God and having confidence that he will fulfill his promise. Ni mũhari-inĩ wa Roma 4:20 to 21. Nĩ kũiga mwĩhoko waku kwĩ Ngai. Ũcio nĩguo wĩtĩkio. Wĩtĩkio nĩ kũiga mwĩhoko waku kwĩ Ngai na gũkorwo na ũcamba kana ũmĩrĩru atĩ Mwathani agakinyanĩria ũndũ ũrĩa akwĩrĩire. Ũcio nĩguo wĩtĩkio. Kũiga hau, gũikara o hau, gũikara hau, gũikara o hau, wĩtĩkĩtie na wĩhokete ũrĩa Mwathani oigire no agakinyanĩria. Shida yenye tuko nayo ni kwamba wengi tunaweka tumaini letu kwa Mungu kwa muda. Dhoruba zikinja ama tukijaribiwa na neno kama hiyo, tunaachilia. Wengi wetu hatuna mizizi ya hii neno, kwa hivyo tunapotestiwa na the same same word, tunaacha imani, tunaenda kwingine, tunarusi hope, tunarudi nyuma na tunashindwa na kuendelea. Kwa sababu tuko na shida kama hizo, basi tutaenda moja kwa moja kwa Exodus yenye hatutasoma isipokuwa tusome tu mstari moja. Exodus ni Thama 19:5. 19:5 tutasomewa na Kiswahili na Kate. Exodus nitaelezea, alafu tutasomewa tu huo mstari. Thama, ibuku rĩa Thama, ibuku rĩa Thama 19 19 5, that is 19 mũhari wa 5.
Kitabu cha Kutoka 19 mstari wa 5. Sasa basi, ikiwa mtaitii sauti yangu kweli kweli na kulishika agano langu, hapo ndipo mtakapokuwa tunu kwangu kuliko makabila yote ya watu, maana dunia yote pia ni mali yangu.
Verse 5 inasema, koguo rĩu angĩkorwo nĩ mũkũnjathĩkĩra na mũmenyagĩrĩre kĩrĩkanĩro gĩakwa, nĩ mũgũtuĩka andũ akwa, nĩ gũkorwo thĩ yothe nĩ yakwa, na inyuĩ mũgũtuĩka andũ akwa atheru. Ndĩmũtue andũ akwa amũre. The 6, na ndĩmũtungatagĩre ta athĩnjĩri Ngai. Icio nĩcio ciugo iria ũkwĩra andũ a Isiraeli. Icio nĩcio ciugo iria ũkwĩra andũ arĩa maraigua kiugo mũthenya ũmũthĩ. Kwa nini nimeanza hapo katikati? Najua stahili kuanza pale, najua stahili, lakini niko na sababu. Maana mimi mwenyewe nitaielezea kutoka pale juu. Wakati wana wa Israeli walikombolewa kutoka Misri, wakati walitolewa Misri, walikuwa na safari ya kupitia jangwani, ama walipitia jangwani. Na hii scripture yenye tumesoma ama hii chapter sasa ni it was after 3 months tangu watoke Misri. It was after 3 months. Kana kuma moima Misri maninĩte tu o mieri 3. So deliverance yao ilikuwa ingali iko pale, wanashangilia, walikuwa wanakumbuka, hey, Mungu wetu ni mwema. Hey, walikuwa pale tu ni kama Makena na Ruben pale wa miezi ngapi? Nimekumbuka tafadhali sasa, si hata sina lote nikukumbuka. Miezi ngapi? Hey, after the wedding. Basi wakiwa pale, sisemi wao sasa, turudi kwetu tafadhali, turudi kwa neno. Wakiwa pale wakishangilia, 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 wakishangilia. Sasa walikuwa kwa jangwa na wako kwa jangwa, na hope haiko hivyo kwa hawa wenye nimetanja. Wakiwa kwa jangwa sasa, 3 months, jangwa ya 3 months, walikuwa wamekutana na mambo mengi yenye inaweza kuwafanya waseme, I wish. Mimi ninasikia ufunuo hata sijaandika hiyo. Mimi sijui kwa nini iko, wacha niseme ni hudumu sasa. I'm now ministering. I wish, I wish, I wish. Sitataja. I wish unajua yote. Hawa wana wa Israeli walikuwa vile vile. After the 3 months walikuwa wameanza kusema I wish hatutu kutoka Misri. I wish tungekuwa pale. So Mungu akaangalia akaona hao watu wasipopewa sheria hawatatoboa. Ndio maana unaona Mungu akileta maandiko ya kutuumiza, ya counseling. Ndio maana Mungu ananena nasi kupitia kwa ndoto. Ndio maana Mungu analeta wachungaji. Ndio maana Mungu analeta ujumbe. Akiona hai huyo mwezi unakuja. We, mwezi huo mwingine, miaka hiyo ingine, ai hapa. Mungu anakuja mbele. So akaja mbele, akaona hawa watu tayari wameanza kuchoka. Wameanza kutamani kurudi kule. Ni kama hawataweza kuendelea. Akamuita Musa. Na walikuwa wapi sasa? Walikuwa pale chini ya Mount Sinai. Pale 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 Mungu aliita. Pale pale kwenye kulikuwa na koro ya Musa. Pale. Hapo ndipo Yehova aliwaita na akaambia Musa, ambie watu wajitakaze, nataka kuongea na wao. Maana alikuwa anawaona, alikuwa anasikia hawa kuna mahali wanaenda. Akaongea na wao, akaongea na Musa, enda uambie, na mimi naambia, naongea na mtu ambaye ako katikati yetu na wenye ananisikia. Ndio koguo riu ndio mere koguo riu angikorwo ni mukanjathikagira na mumenyagirire kirikaniro giakwa, ni mugutura muri andu akwa, ni gukorwo thi yothe ni yakwa, na inyuĩ mũgũtuĩka andũ akwa atheru. Ndĩmũtue andũ akwa aamũre na ndĩmũtungatagĩre ta athĩnjĩri Ngai.
Icio nicio ciugo iria ũkwĩra andũ acio. Icio nicio ciugo iria ndĩramwĩra inyuĩ. Andũ acio marambĩrĩria kwĩkuga ona kaba. I wish, I andũ acio mena ciugo Ngai ekũmarĩria ũmũthĩ o hamwe na arĩa angĩ me gũkũ mũthenya ũmũthĩ. Ũhoro wa kwathĩka, ũhoro wa kũigua ciugo cia Ngai na gũciathĩkĩra. Thiĩ ũmere. Na hata mimi niliamka na nikaambiwa hivyo. Mande Jehova kanena nami na akaiweka ndani yangu, enda uwaambie. Hata mimi ninataka kuwa Mungu wao, mimi ninataka kuwa ninawaongoza, mimi ninataka kuwachagua kufanya kazi na wao. Enda, I want to establish them. Enda uwaambie. Siri ni kutii, ni kusikia na kutii, ni kusikia na kutii, si kusikia peke yake, ni kusikia na kutii na kufanyisha kazi. That is, enda uambie. So wakawa na mambo yenye wanaambiwa mengi. Pale ukisoma chapter 20 ndio ataambiwa sasa mambo ya the Ten Commandments. Sikumbuka ni kuambiwa, si kuandika that wakati ule. Akaelezewa. Before aelezewe, akaambiwa wapande kwa mlima, na wakapanda kwa mlima, akaacha watu. Akakaa kwa mlima Sinai. How many days, Ruben, and night? How many days, Munene? How many days, Kate? And what? Days and? Aliitwa ili apewe sasa mashauri yote ya kwenda kuambia wana wa Israeli. Akaambiwa yote, akaambiwa vile makuhani wanastahili, akaambiwa vile altar inastahili, akaambiwa enda uambie hizi sheria zote. Wakisikia kenye nitakwambia na waombe ama watii. Mimi Jehova, kumbuka hii ndio the key. Angikorwo ni mũkũnjathĩkĩra na mũmenyagĩrĩre kĩrĩkanĩro gĩakwa, nĩ mũgatuĩka andũ akwa. Hiyo ni moja. Ningĩ, nĩ mũgatuĩka andũ akwa, nĩ gũkorwo thĩ yothe nĩ yakwa, na inyuĩ mũgatuĩka andũ akwa atheru, andũ atheru. Ndĩmũtue andũ akwa amũre. Na mũndungatagĩre ta athĩnjĩri Ngai. So kuna mahali hao watu wanapelekwa, watu takatifu, watu wake, watu takatifu na priest. Sijui kama uko kati yetu na una flash mpaka umeanza kusema I wish, I wish, I wish, I wish, I wish. I wish leo utaanza kutii, ukisikia sauti ya Mungu utii, ukisikia Jehova akinena nawe utii, maana kuna mahali anataka kukupeleka. Maana kuna kile anakutengeneza. Yes, kora thondekwa. Ninafurahia Muriuki amesimama, sijui ameanza aje ati thahabu ĩrĩa njega ĩgeragĩrio kĩ. Mimi mmecheka, lakini mimi nimesikia ujumbe. Thahabu ĩrĩa njega ĩgeragĩrio kũ? Igithondekwo. Sisi ni wakati wa kutengenezwa. Hao wenye wana wote wanasema I wish, ni wakati wa kutengenezwa. Jina la Yesu lipewe sifa. Ni guthondekwo mũrathondekwo nĩ Ngai. Tendo aretha athĩnjĩri Ngai gũkũ. Wewe usisome, angalia. Sasa wakati ninahudumu unastahili kuwa unaniangalia na kusikiza. Nasema ameona, amesikia. Wakati huu ameachilia kenye kiko ukitengenezwa. Jina la Yesu lipewe sifa. Maana anataka kuwa na watu wake, watu wateule, na anataka kuwa na kuhani, priest, athĩnjĩri Ngai. Ni kumaanisha bado hapa mapriests ni wachache. So anataka kutengeneza mapriest. Jina la Yesu lipewe sifa. Na wao lazima wasikie na watii. Jina la Yesu lipewe sifa. Kwa hivyo Musa akaitwa, enda uambie, enda uambie yote hiyo mnajua. So ikawa siku zimeenda sana, chapter 32 yenye sitasoma sasa nitaelezea. Exodus chapter 32 tuko pale, yenye sitasoma nitaelezea kwa kifupi sana ili tuweze kuingia kwa hiyo ingine ya mwisho. Na rĩrĩ, rĩrĩa andũ monire atĩ Musa nĩaikarire atacokete kuma kĩrĩma-inĩ, Makiungana magithii kwi Aroni makimwira ati mundu uyu ti Musa waturutire kuma bururi wa Misiri, tutiui uria onete, koguo tuthondekere ngai iria iritutongoragia. Sini hawa ni watu tu, hawa ni watu. Kila mtu anakuwa na maoni yake. Sisi wenye tumeokoka na wenye tumekombolewa na Yesu tunakuwa na maoni tofauti tofauti. Ningependa ninenee mtu ambaye labda alipokea ukombozi juzi tu, ama mwenye amekuwa akiombewa kila wakati kila wakati. Ujue ya kwamba hata wana wa Israeli walikombolewa, na walikombolewa na Mungu mwenyewe akitumia Musa na Aaron. Kuna wale walipewa hiyo kazi ya kufanya, wakisikiza mbinguni, enda ufanye, fanya hivi, fanya hivi. Na Musa mwenyewe ndiye alitumwa na wakakombolewa. Lakini shida ni kwamba walipitia jangwani. Wakapitia jangwani. Mungu akaona hawa watu sasa wameanza kutamani kurudi wapi? Misri. Hii maisha ya kupitia jangwani si rahisi. Na wale wanapitia jangwani kati yetu, naomba mpokee neema. Pokeeni neema. Hii jangwa, mambo ya kupitia jangwani, mambo ya kuishi kwa jangwa sio rahisi. Nitaingia kwa hiyo, wacha nisiingilie saa hii. Sasa, kwa hivyo wenye walikombolewa ndio hawa sasa. Waliachwa bila mchungaji, waliachwa bila mwenye aliwatoa Misri. Lakini mwenzake alikuweko na ndiye Harun. Maana wakati Mungu aliita Musa, aliita Musa pamoja na Joshua. Lakini akawaachia nani? Harun. Naomba Harun wenye tuko nao, maana wako kati yetu, akina Harun. Nakumbuke hawa ni walikuwa akina nani? Sawa, kumbe umeanza kujua sasa. Akina Harun wenye tuko nao wasikize siku ya leo. So wakati Musa alikaa mlimani 40 days and night, hawaoni kiongozi, haoni mwenye alikuwa anasikiza kutoka kwa Mungu na kuja kuwaambia Mungu anasema. Hawana message yoyote ile. So wako pale bila message. Na ninanenea mtu ambaye amekaa bila message, hajasikia Mungu akinena, anjui hata kesho ni nini. Alikuwa anasikia Mungu lakini saa hii hasikii Mungu akinena. Na ninamnenea pamoja na wale tunasikia siku ya leo. Wakasema ya kwamba mundu ucio ti Musa we, mundu ucio ti Musa Haruni. Ai. Hata ikiwa mlikuwa mnafanya miujiza na yeye, huyu mtu Musa hatujui kwenye alienda. Sisi hatutaki mambo yake. Maana amekaa sana, hatujui kwenye. Walijua kwanza alienda kwa Mungu, maana walikuweko akiitwa, wote walikuwa pale kwa Sinai, pale chini kwa mlima. Wakaona mtu ni wa kusahau tu, hatujui kwenye alienda. Ni nini hii inafanya waongee hivyo? Ni delay. Ni jambo kukaa kwa muda mrefu. Hatujui kwenye alienda. Basi tumeachana na mambo yake, maana hatujui kwenye alienda. Na wakaforce Harun awatengenezee ndama ili wawe wanaiabudu. Kumbuka pale Exodus 19, Exodus 20 walikuwa wameambiwa usiabudu, usitengeneze sanamu na usiinamie, usiabudu. Na wakasema ndio tutatii, hakika tutatii. Kusikia si ishio, lakini kutenda. So ikawa sasa ikaletwa ikiwa test. 40 days and night, it was enough ya kurudi kwa kenye walikuwa nacho kule Misri. Ndio hao watu wakaona Musa haonekani, prophet haonekani, kuhani haonekani, mwenye alikuwa anawaletea message, mwenye alikuwa anaongea na Mungu haonekani. So wawe wakadivert na wakatafuta njia ingine na waka press magisukuma Haruni, wakatengenezewa ndama na wakaanza kuiabudu. Wanasangilia wakiimba, walikuwa na rukaruka wakiimba wakisema huyu ndiye Mungu mwenye alitutoa Misri. So achana na Mungu wa Musa. Wacha tuone ni nini kinatokea, nini kilitokea na nini kinatokea maishani mwetu. Ya kwamba tunaona hawa watu wakati waliona ya kwamba Musa arudi ni kama kuna delay, walidivert na wakaachana na mambo ya Mungu Wakaanza kuabudu ndama, that is wakaabudu sanamu. Naye Mungu akiwa juu mbinguni, maana tulisikia neno likituambia ni Mungu wa wivu. Mungu wetu ako na wivu. Ni wega tumenye uguo. Ngai witu ewe no ti ta ũrĩa ũkoragwo naguo, ti ta ũcio. Ngai witu e wĩru, hawezi akakukomboa. Na saa hii akikutengeneza alete tu kandire, uachane na yeye, yeye hata yeye ata revenge. Nasema Mungu wetu ako na wivu, na ako na wivu mtu akiachana na yeye, akikubariki na kukomboe, alafu urudi dhambini, ai, tapokea kiboko. So Mungu wetu akasema, akawaona, aliwaona Musa na Aaron, Musa na Joshua hakuwaona, lakini Mungu akaona, akawaambia Musa, teremka kwa sasa kutoka kwa mlima after 40 days, teremuka. Hao watu wako, na si wa Mungu, ni watu wa Musa. Hao watu wako wenye ulitoa Misri wameniacha, na ninaona wako na sanamu yenye wanaabudu. So Musa na Joshua akateremuka. Wakiwa karibu, Musa akaanza kusikia hiyo ni kelele, wakaanza mwingine anasema hiyo ni ya nyimbo, mwingine anasikia ni kelele. Kisha wakafika pale, aliteremuka akiwa na the 10 commandments, akiwa written na 2 tablets. Akiwa nazo, akiwa ameteremuka hivi, hakuwa anajua kama ni wanaabudu sanamu. Akafika pale, akaona hakika hii ni ndama, wote wanasunguka, wote wanaimba, wakisunguka, wakisunguka, wakisema huyu ndiye Mungu mwenye alitutoa Misri, huyu ndiye Mungu mwenye alitukomboa. Hasira iliyo yenye ilikuwa ndani ya Musa ikapanda mpaka akaangusha ni the 10 commandment. After that, ukisoma vizuri in that chapter utaona ya kwamba hakusimamia hapo, hasira yake haikuishi hapo kwa kuangusha the 10 commandment, aliua. Mwisho akasema ya kwamba hao watu lazima wawe punished, na akacommand wauawe. Watu wakauawa, hiyo ikaisha. Nifikishe pale ili niweze kurudi pale tena after nikielezea. So mimi kwa hii chapter tunaona nini? Kumbuka pale tunaambiwa ikiwa unataka kuwa mtu wa Mungu, kutengenezwa na Mungu, utengwe, uwe mtakatifu, uwe mtu wa Mungu, uwe mtu wa Mungu na uwe kuhani. Lazima uwe mtu wa kusikia, that is unasikia neno la Mungu na unatii. Ni kuigua na gwika, kuigua na kwathika, kuigua na kwathika. Wewe usiabudu sanamu ni kweli. Tondu ni wohoro ndugacoke mehia-inĩ ni kweli. Lakini ujue kuna testi zitakuwa zinakunja. Wale ambaye tumepokea ukombozi tujue mundu ni arehagirwo mutia. Eni. Moja ikiwa njangwa. Ya pili kulingana na hii text ni delay. Delay. Ya tatu ni kwamba unaangalia kama uone kama kuna njia. Ujue all this time walikuwa at the foot of the mountain, hawakuwa wanatembea. So walikuwa mahali eni kurugama hamwe. Eni makirugama hamwe mithenya 40 andu matamuvaga, no movement. Andu ayo na matiacenjagia nguo by the way. Mithenya 40 day and night wakingojea, day and night wakingojea. Na hiyo ingine ni ndio inaletwa ikiwa test. Ikiwa inaleta ikiwa test. Na neno yenye ulisikia juu ya kungojea Mungu kwamba kuna ndire zingine zinakunja situkuze Jehova, ndire zingine sio za shetani. Ikiwa hiyo neno yenye ulisikia na ukaweka imani ndani yake haikuwa na mizizi, basi utaachilia. Na ndio maana ninaita obstacle. Nikio ndirauga ndire no ikorwo ĩ kithuki, no ikorwo ĩ kindu gĩa kũhingĩrĩria ndũgakorwo na wĩtĩkio, kana wĩtĩkio waku ndũgakũre. Ndire nasema ndire. Na ninajua wengi wetu wenye wamerudi nyuma Ni kwamba wamengojea mke wake achange. Mutumia acenjie magakora gutire ndacenjagia. Eterere muthuri acenjie agakora o buria. Amehesabu mwezi wa kwanza, mwaka wa kwanza, mwaka wa pili. Ai, ni ule ule tu ninajua. Tutafanya nini ili tuendelee kuamini hii neno, kutumainia Mungu? Ni kwamba tutajua ya kwamba sometimes ndile zinaletwa, tuelewe hivyo. Na zinaletwa zikiwa test. Tuonekana kama imani yetu iko ndani ya Mungu, kama tunaendelea na kuweka tumaini letu kwa Mungu, na ndiyo imani. Kwa hivyo ndile zinaletwa, ndile zimeletwa na zimeletwa hata kwa wengine ni miaka kadhaa. Matarite miaka ugu makabingura mabuku nginya makauga ndigatara ringi. Na hata ikihubiriwa itakuwa inahubiriwa kwa Ruben ndio walioa juzi. Mimi sitaki kuisikia tena pastor akiisema mambo ya ndile. Nakwambia ni miaka ngapi wewe Mama Dorothy? Tangu tuanze kanisa na yeye. 1. Twende Ruben, imefika 3, tumefika 5. Ni Mungu gani huyu anahubiri juu yake? Huyu ni Mungu wa Musa. Jina la Yesu lipewe sifa. Nilifurahishwa wakati niliachia Munene na akaimba hiyo wimbo sana. Munene ulikuwa unaimba aje yenye nilikuachia ukaendelea nayo? Uliongezea mpaka nikastuka. Ni gani na tulikuwa tunaimba? Eh? Unaona aliimbisa na ikaenda. Gani? Ah, thank you. Ningependa wakati wa ndire the upcoming priest. The upcoming priest, wateule wa Mungu wenye wanatengenezwa, tuwe tunaimba nire nonanga itoyo ndire ndononge, ndire ndonanga itoyo ugaga nageka, ona ngirega guka na ihenya ndire ndononge. Huyu ni Mungu wa Musa, anapeleka watu training na njia hiyo, training ya ndire. Jina la Yesu lipewe sifa. Nasema ni training ya ndire. Ndire haikuanza na wao, ilikuwa hata kitambo. Kulikuwa na Ibrahimu, tumejua na tumesoma, na akatafuta njia yake, lakini finally Mungu akatimi. Ni riu tuheagwo maandiko ya nigetha twikagire hinya nyina wa Dorothy. Ona undu ucio urahwira ungiikara atia tara tu biũ nyina wa Dorothy we no gukinyane. Ikiwa ni Mungu alisema, alisema. Jina la Yesu lipewe sifa. Haleluya. So hao watu wakaachana na Mungu. Ninaomba tafadhali kusiwe na mtu ambaye anatengenezwa na Jehova saa hii ataacha Mungu kwa sababu kitu kimeendelea, ati kwamba haoni change, haoni mtu akibadilika, ni ule ule tu. Nakwambia unatengenezwa. Andu acio kama korwo makithondekwa na muriukagirio ki ini riu ti mwaki ni njangwa. Ureciria ta riu tungithii ugu, sisemi ati iwe hivyo na si ombi langu chairman, tuende hivyo mpaka August, najua hii. Sisemi iwe hivyo, tunaomba, si ni kweli? Tutaendelea na kuomba. Tuseme Mama Dorothy iende hivyo mpaka August ama December. Sisemi, ninasema ni mfano napeana. Si maombi yangu by the way, hata mimi ninastahili kukula. Iende hivyo. Mwaka ule mwingine ilikuwa ni ngige, hiyo ingine ni corona, hii nayo ni mvua, hii ingine ni vita. Sasa ninasikia watu wakiteta, wangekuwa naanza kusema hivyo. Kwa hivyo ninataka kusema nini? Ndile inaletwa tutestiwe imani yetu. Kwa hivyo kwa wengine wenye neno la Mungu halina mizizi ndani yao, ndile inaweza kuwa obstacle. No ikorwo ikithuki eke vizuizi. Kwa hivyo ningeomba tafadhali ndile ikija tunaendelea kutumainia nani? Eni tutiko imenja ya Ngai. Na sana sana tunatii. Maana ya leo ni kutii.
Ya leo ni kutii. Wakaambiwa ya kwamba mtakapotii mtakuwa watu wangu, mtakuwa tuteule, mtakuwa makuhani wa kufanya kazi na Jehova. Unjue hiyo ni ya watu wachache hapo hapo, ya watu wangu nini makuhani. Hao wengine tuacha tuongee mambo ya ndile. Sio kama ungependa kuwa kuhani, Mama Dorothy. Dunu tutiramenya kuhani no riu. Wacha tusikie mjumbe nasema yeye kuhani ndiye nani, Kate? Ujue ni ya wachache tu utasikia. Mimi sikuulizi na Kiingereza. Sasa umetafsiri kuhani ndiye nani? Sasa microphone ni ya nini na iko karibu na wewe?
Ni yule anatumiwa na Mungu kupeleka ujumbe wa Mungu kwa watu wa Mungu.
Naye nabii ni nani? Ati kuhani anatumiwa na Mungu kupeleka. Sawa. Patia Ruben atuambie kuhani ni nani? Priest. Kumbuka ni wengi, hata Musa alikuwa kuhani. Samuel alikuwa kuhani, ni wengi. Kwani hao watu wenye tunatengenezwa saa hii wawe makuhani ndio wamepepa nini sana sana?
Kuhani ni wale watu wenye wanapokeanga sacrifices za watu, wenye wanapelekeanga Mungu sacrifices yenye watu wametoa, plus wao wenyewe ndio wanatoanga hizo sacrifice kwa Mungu.
Baba Bodhani, kuhani ndiye nani?
Kuhani ni mũthĩnjĩri Ngai.
Kwani umeniuliza swali ama sikusikia?
Siulizi swali. Ninasema kuhani ni yule anatumiwa na Mungu. Tuseme kama wakati wa Samueli. Kuna wakati sasa kulikuwa wanaenda vitani na alikuwa ameambia Saulo, unigojee siku 7 na nitakuja nitoe dhabihu. Sasa anatumiwa kutoa dhabihu pia.
Sawa, basi ni sawa. Tutaisoma wakati mwingine maana ni refu. Mbona ukisema ni mtu specific linakataa juu hawa alikuwa naambiwa wote. Kama ngiagituikira ciana cia Israeli yothe. Sasa lazima tujue. Nini? Keti unasema nini?
Huwa anawakilisha Mungu.
Ai, tuko mbali na hiyo, tutasoma wakati mwingine ili nisiwachanganye. Tutaelewa zaidi. Tunasoma obstacles of sasa nimeondoa hiyo juu sasa hiyo ni wakati mwingine. Lakini kunao watatu wangepitia hiyo leo. 3 kati yetu. Basi tunasoma obstacles of faith. Emwe ĩkĩ kwaga kwathĩka, ĩngĩ ĩkĩ ndirĩ. Obstacles of faith. Kiria kigiragiriria mundu age na witikio ni undu wekara muno, undu ungiikara muno. Aingi aitu ona marari na witikio wa gweterera ni maremagwo. Nikio ndagwita obstacle. Maana tunaona wana wa Israeli walingojea Musa, wakangojea huyu mtu wa Mungu hamukuona. So wakatoka kwa imani. Imani yao ilikuwa ni ndio gani? Kuabudu Mungu gani? Wa Ibrahimu. Hiyo ndio ilikuwa imani yao. Usiabudu Mungu mwingine isipokuwa mimi. Ni Mungu alikuwa anawaambia enda waambie. So wakati ndire ilikuja, ni ndire gani sasa? Hawakuona kiongozi wao. Alikaa 40 days and night kule kwa mlima. Imani yao ikaisha ndani ya Mungu, imani ndani ya Mungu. Ndio maana walijitengenezea miungu yao. So kitu kikikaa sana, tunaomba nini wapendwa? Neema. Undu waikara muno tukahoya ki? Eni Mwathani, undu uyu ni waikara, mwana uyu wakwa ni aikara ataritie, mwana uyu wakwa ni aikara atekite ABCD, mwana uyu wakwa, muthuri uyu wakwa, mutumia uyu wakwa, wira uyu wakwa. Tunaomba neema. Neema ni usaidizi kutoka juu mbinguni.
Ũteithio atĩ no ũmĩrĩrie na no weterere mĩthenya 40, mĩthenya 10, mĩthenya 20, mwaka. Ukisema Ngai no ageka, ninjui Ngai no ageka, ninjui Ngai no eguka, ninjui Ngai no eguka. Nasema ni neema, tunaomba neema. Ninaenda nikimalizia, unaomba neema. Na wale ambaye tumehesabu miaka kwa muda mrefu, ninaomba Mwathani eruhie neema. Eni Mwathani no ugite ati ni atweruhagiria hinya, ona riu Mwathani akweruhie, Mwathani ekweruhie. Jina la Yesu lipewe sifa. Kwa hivyo tunafunzwa hivyo siku ya leo. Hivyo ndivyo tunafunzwa na Jehova siku ya leo. Numbers 20 verse 1 to 13 hiyo tutasoma. Numbers 20, Numbers rĩu nĩ ndari, nĩ ibuku rĩa ndari 20 verse 1, na tutasoma na Kiswahili peke yake, ama tusome na Kikuyu. Twende Kiti, ungekuwa umefika.
Kitabu cha Kutoka 20, kuanzia 1. Mungu akanena maneno hayo yote akasema, mimi ni Bwana Mungu wako aliyekutoa katika nchi ya Misri, katika nyumba ya utumwa. Usiwe na miungu mingine ila mimi. Usijifanyie sanamu ya kuchonga wala mfano wa kitu chochote kilicho juu mbinguni wala kilicho chini duniani.
Uko wapi Kate? Hapana, uko kwa Ndari. Numbers. Wewe uko kwa Exodus. Aha, Numbers ni Ndari 20. Na rĩrĩ, mweri-inĩ wa mbere mũingĩ wothe wa Isiraeli ũgĩkinya werũ-inĩ wa Zini, ũkĩamba hema Kadesi, na wĩkũu Miriam agĩkua na agĩthikwo kuo. Miriam was a sister to Aaron and Moses. Kũu mambire hema gũtiarĩ maĩ, na koguo andũ makiũngana harĩa Musa na Haruni marĩ, makiambĩrĩria gũteta makiugaga atĩrĩ, nĩ kaba tũtangĩoimire Misiri, nĩ kaba tũngĩakuanire na Isiraeli arĩa angĩ mbere ya hema ya Mwathani. Mwatũrehire gũkũ werũ-inĩ ũyũ tũkuĩre kuo na mahiũ maitũ. Nĩkĩ gĩatũmire mũtũrute Misiri mũtũrehe kũndũ gũkũ gwa thĩna? Gũkũ ti kũndũ kũngĩkũra kĩndũ ta ngano, ngũyũ, thabibu kana makongamanga, ona gũtirĩ maĩ ma kũnyua. Musa na Harũni magĩkĩehera harĩ andũ magĩthiĩ makĩrũgama mũromo-inĩ wa hema, magĩcoka makĩinamĩrĩra makĩhutia mothiũ mao thĩ, naguo riri wa Mwathani ũkĩmoimĩrĩra. Nake Mwathani akĩra Musa atĩrĩ, oya mũthĩgi ũrĩa ũrĩ hau mbere ya ithandũkũ rĩa kĩrĩkanĩro, ũcoke mwĩna Harũni mũcokanĩrĩrie andũ hamwe ũrĩ hau mbere ya andũ othe, wĩre ihiga riume maĩ na njĩra ĩyo ũkĩrute maĩ na njĩra ĩyo ũkĩrute maĩ ihiga-inĩ andũ manyue o hamwe na mahiũ mao. Nake Musa agĩthiĩ akĩoya mũthĩgi o ta ũguo aathĩtwo nĩ Mwathani. Musa na Harũni magĩcokanĩrĩria mũingĩ wothe hau hakuhĩ na ihiga. Nake Musa akĩwĩra atĩrĩ, ta thikĩrĩriai inyuĩ akararia aya, atĩrĩrĩ, no mũhaka tũmũrutĩre maĩ kuma ihiga-inĩ rĩrĩ. Musa agĩcoka akĩoya mũthĩgi ũrĩa na igũrũ akĩgũtha ihiga naguo maita merĩ, narĩo rĩkiuma maĩ maingĩ, nao andũ na mahiũ mothe makĩnyua. Na rĩrĩ, Mwathani akĩra Musa na Harũni atĩrĩ, tondũ mũtinanjĩtĩkia nĩguo muonie andũ a Isiraeli atĩ ndĩ mũtheru, mũtikũmatongoria nginya bũrũri ũrĩa ndamerĩire. Ũndũ ũcio wekĩkire Meriba kũrĩa andũ a Isiraeli matetirie Mwathani, nake akĩmonia atĩ nĩ mũtheru. Wacha nielezee tukimalizia. Tukimalizia tunaona another obstacle. Pia ilikuwa ni ya Musa na wana wa Israeli.
In this chapter walikuwa wamemaliza miaka 2 tangu watoke. So nimetoka kwa kina Ruben, sasa tumeenda kwa wengine. Sasa walikuwa wamemaliza 2 years after the deliverance. Kuma ukuri, kuma Misri, nĩ maninĩte miaka igana. Rĩu mwaka wa mwaka ĩrĩ yathira mweri wa mbere matũrĩte rĩu matwarĩtwo mawerũ-inĩ, mawerũ-inĩ, mawerũ, werũ, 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 desert. Tangu wakombolewe hawakufurahia. So mimi naongea na mtu ambaye ni kilio, ni kuteta kila wakati, sijui ninaombewa kila siku, nini nini nini. Hapa hakuna nini mambo ya kufurahia. Lazima utestiwe nigetha umire wi kindu kiega. Jina la Yesu lipewe sifa. So kutoka the deliverance, the day one ni kuingia jangwani. Jangwa si ati ni kitu rahisi, tuelewe hivyo. Jangwa, so niko pale niongee mambo ya jangwa, niongee mambo ya obedient, niongee mambo ya hasira. Mambo matatu yenye inaweza kuwa obstacle to our faith. Moja ni kwamba wakapitia jangwani, na this is not the first day. Walikuwa wanapitia jangwani miaka, walikuwa wameenda sasa miaka jangwa ya miaka 2 na bado wataenda. Si mchezo. Wakapitia jangwani, wakapitia jangwani, ikafika mahali hii jangwa ya Sini ikawa haikuwa na maji. Sasa ikawa sasa ni too much. Riu ona kundu kwingi mĩciĩ ni maĩ mangiaga. Undu ũcio ũkoragwo na mĩnoga mũno, especially kwĩ atumia, ona nginya kwĩ mahiũ. So sasa ikawa kwingine wangevumilia, ndire hata ndire walianguka. Inaonekana hao walianguka sana jangwa, wakati wa jangwa walianguka severally. Na ninajua wengi wetu hapa jangwa ikinja, jangwa fulani ikinja, wachache, sisemi wengi, wachache wanaanguka. So ikafika tena after 2 years wakafika kwa jangwa ingine yenye ilikuwa ni kali sana. Hii jangwa haikuwa sasa na maji, iretwa desert, iretwa weru, weru te wa utena mai wakwaga, ni weru wakwa wakwaga. Ninanena na mtu ambaye alikuwa aturaga na kindu kindu kindu, ako na kitu, ako na kitu kwa bank, kazi yake iko poa, kulima ni sawa, lakini ikafika mahali kila kitu ikasimama. Negituika riu na wanga akobithi kana heo. Huyu ndiye mtu ninaongea naye wakati huu. Ikawa hivyo kwa wana wa Israeli. Wakati huu haikuwa ni mchezo. So akatetesa Musa pamoja na Aaron. Naye Musa na Aaron they were good in upande wa interceding. They interceded for them, makimathaithanĩrĩra, makithie hema-inĩ ya gĩtũngano, makimathai, makina magiturumithia mothiũ mao thĩ, makimathaithanĩrĩra. Jehova akasikia kilio cha hawa wana wa Israeli, akaambia Musa, fanya hivi mkiwa na Aaron, muende pale kuna mwamba ihiga. This time sio kugonga, ni kuinenea. Enda unenee hiyo njiwe, uiambie na undu uyu no woneke wikiriga torimo. Maundu mangi Ngai aturehagira igeranio ikonekaga torimo. Na riu ungikorwo wi roho wa kung'athia, ĩ tondu kwi andu ma roho wa kung'athia, kwina andu angathia generally roho wao no wa kung'a na mwitio na hasira. Musa, kumbuka pale tunamuona akiwa na hasira iliyo juu sana. Si ndiye huyu tena ameteteswa na wana wa Israeli. Tena Mungu anawaambia enda unenee mwamba, ni kuinenea, uiambie mwamba toka maji. Ha, Musa ni nani? Maana alikuwa na hasira ya wana wa Israeli. Alikuwa na hasira ya kenye aliambiwa kilikuwa ndani. Na hiyo hiyo ndio shida sasa yenye tunakuwa nayo. Ni kwamba wina kiundu kingi, alafu pressure ya kingi giuke. Na ile ya kwanza ingali iko. Tunaona Musa, tunamuona pale Exodus 32 akikasirika juu ya wao kwa sababu alitengeneza ndama na wakaiabudu kwa Mungu. Hii nayo ni ya pili, wakamtetesa na ilikuwa mingi.
So mimi ninaona hata ikiwa alikuwa intercessor, na labda kuna wa intercessors wako hivyo kama Musa leo, na Jehova ananena nasi na anatuchallenge, maana ya Musa intercessor, tafadhali nitutige gukorwo twi andu ma asira na kurundirira maundu, nitutuike andu a kurekanira. Una delete, una delete ili nigetha tukinyirwe ni roho ũcio wa kwathĩka. Ai, hapa tunahitaji neema kwathĩka. Urerwo nĩ Ngai thiwe ũmũigĩrĩre guoko ũkaririkana rĩrĩ agĩkũruma ũtukũ mũgi bandu bakũmũigĩra nĩ kũmũbibi jina kwa sababu hata ya last week iko, last month iko. Wewe Musa, naongea na Musa wenye wako kati yetu. Jehova tupe neema ili tuweze kutii. Twaigua mugambo wa Ngai, waigua mugambo wa Jesu ndukomie ngoro. Riu ndirariria ngoro yaku, ngoro yaku niyo ndirariria. Ngoro yetitikite maasira, maasira, record, record. Jina la Yesu lipewe sifa. Hallelujah. So Musa alikuwa hivyo, he was a good leader, he was a prophet, he was a priest. Tuendelee, Ruben? Yeah, he was a apostle. Eni to nĩ mumeka deliverance. Ehe, twende. He was a teacher of a word. Kumbuka huyu hakujawahi kuonekana mwingine, walikuwa na nena na Jehova face to face. Na hasira nayo niyo yali weakness yake. Unajua kila mtu akona weakness yake. Hata mimi huwa nakasirika ni venye ninakuwa na nini. Jina la Yesu lipewe sifa. Tutasikia shida yake. Wale ambao niko nao hapa wengi wao ni wale kwamba wakikasirika makagwethia matha. Yaani kumaanisha wanagusa kenye wamepewa na Jehova. Huo ni ufunuo wangu tafadhali. Kenye wamepewa na Jehova wanaangusha, wanaweka chini. Makauga nituonana nawe kwa nitukuonana nawe munene gutire ndunginduaga uguana ati nindabonokire kangukuranga riu witikiwe. Magakibiririkanira irumi. Mmoja ananena hivi, huyu mwingine hivi, huyu mwingine ai nginya mwathani akaga makuani, akaga andu angi set apart, akaga andu angiruta wira nao. Pastor gagitura abunjitie wi mumenyere ndikongererwe mwaka ungi. Jina la Yesu ni unajua mimi ninajua kundelete, nilipewa neema na Jehova. Jina la Yesu lipewe sifa. Ni mwaka wa irathimo, ni mwaka wa irathimo, ni mwaka wa irathimo, kuhitukira kwathĩka. Naomba tusimame, sijamaliza. Katwe climax, tuimbe huo wimbo wangu, ni rwakwa rwimbo. Ni mwaka wa irathimo, ni mwaka wa irathimo, ngwĩra ni mwaka wa irathimo, kũhĩtũkĩra gwathĩka. Nacio ciana nĩ irerwo ciathĩkĩre aciari ao, ciongererwo matukũ, maũndũ mao magĩrĩre. Nĩ mwaka wa irathimo, tuge nĩ mwaka wa irathimo, ũyũ nĩ mwaka wa irathimo, Ikiwa ni kukosa kufanya nini, Kate? Yani aliambiwa Musa, enda uambie mwamba. Ndio kumialilia juu ya hasira, juu ya nini? Mimi nanenea wale ambao wako na hasira iliyo juu sana. Juu ya hasira ati no nginya akararia aya. Nigumeragwo. No nginya akararia aya tumurutire mai. We, si ni hasira hiyo Mama Dorothy? Si ni hasira? Kuna mambo ya alikuwa amepaelo hivi. Sifikiri ndio ya kwanza. So ona nginya kamaruma. Lazima tuwatolee maji. So bandu bakwariria ihiga akireka atia? Yani akachukua fimbo akaigonga mara ngapi? Matokeo yake mbaya ndio hii nikimalizia. Usisahau, so far tumesoma obstacles of faith 1, disobedient 2, delay 3, hasira 4. Yeah, mutingiuga kutwarwo ndesatini, eh? Ona kuiga rekodi. Sitaki tusahau hiyo kuweka rekodi mbaya kwanza, rekodi mbaya. Unajua rekodi mbaya zinasukuma mtu aingie kwa hasira, finally anashindwa na kuombea. Akiambiwa na Jehova, enda uambie, nena, anagonga. Anafanya kinyume, that is. Unafanya kinyume. Uri wakinya bandu ugakora ati niona kandi igwire ugu ndi confused. Una kiuga andu mauga confused ni yeo ni kinyume, ni kinyume, ni mugaru. Ni muga? Nginya igakinya bandu wathi kugira gatambaya na nuthia methani ukathi toilet. Jina la Yesu lipewe sifa. Na ninajua kuna watu wako hivyo. Hivyo murethi nuonete kanyamu kauma na labda uko nayo kwa mikono. Umeweka mambo, umeweka nginya memory ikatuika affected. Hiyo ni psychologically wale ambao wamesoma. Niko naye hapo karibu na mimi. Si mtu anaaffectiwa kiti. Ni tufutei. Wacha tundelete. Jehova tupe hiyo neema. Ingine mbaya ni kwamba hasira, niko nje ya topic na let me minister to somebody. Hasira inafanya mtu awe defiled. Ukadhaha. Ukadhaha. Hasira nilimwambia nayo ni mbaya, maana one time tulinunua shamba na Ruben na tukaambiwa ya kwamba title itatoka within 1 week. Mimi nikaenda nikakasirishwa na akina Masi na Miriam, nikakasirika. Nakwambia ilienda 1 month. So before ifike hiyo month, nikaanza kuuliza Mungu, kwani huyu mtu aliniimba? Na nilikuwa na mtu mkubwa aliniambia, mchungaji, hakuna haja ya ushinde ukiprocess, mimi nitaenda yote within a week. Utakuwa na title. Nilienda 1 month mpaka nikaanza kusikia niliimbwa nini. Mpaka ninamuuliza, Ngai, ukumbuki? Ah, wewe si wewe ni mchungaji, kwa nini hauna patient? Sikia sasa. Ilienda a month. So ninajua kuna wengi hapa mambo yao inastahili kuwa ni ya mwezi huu. No riwe na kumbere. Jehova ona kabewe mbere ukire ya Musa. Musa matokeo mabaya ilikuwa kwamba ivile tu aligonga mwamba badala ya kuinenea, Mungu aliwaambia wakiwa na Harun hawatafika Kanani. Tafari ya kuma jangwani yote ni atubu. Eh? Na wengi wetu tafadhali tusifike heaven. Unaona ngali kubwa hapo usikie ni yako. Giki ni gikari kirandirova kia Ruben giki. Kiprando.
Shindwa hiyo.
Kirandi kurusa kiria kiakuite makena. Giki.
Hiyo shindwa hiyo.
Giki thina ndungu. Unaona, unajua vitu zenye tunaona na watu huku labda ni zetu. Igeterwa ni marakara. Ni nini ilifanya hizo vitu zote sikae tu kwa anga ama sikae kwa rekodi ya Mungu, store ya Mungu? Hasira. Musa, disobedience ni mbaya pamoja na hasira na kupile.
Kwiga maũru, kwiga maũru. Niĩ nĩngwĩyaũra ũmũthĩ, nĩngwĩyaũra, nĩngwĩyaũra mĩrigo yothe mĩritũ. Nyamaza. Taroria nĩ mũndũ ũrĩkũ ũkirĩte wone mena mĩrigo na no maregua ta tũreyaũra. Ũmũthĩ nĩngwĩyaũra, niĩ nĩngwĩyaũra yothe mĩritũ, nĩgetha hote gũtonya Jerusalemu. Nĩngwĩyaũra mĩrigo yothe mĩritũ. Mũirĩtu ndwĩyaũre mĩrigo, ndwĩyaũre. Niĩ nĩgetha hote gũtonya Jerusalemu. Gũtirĩ ũngĩhota gũtonya Jerusalemu ena mĩrigo mĩritũ, no ĩkũwata ĩgatonywo nĩ arĩa othe matarĩ ũcuke. Gũtirĩ rĩhia ona rĩmwe rĩgatonya kuo, nĩkĩo nĩtwĩyaũre. Ĩni twĩre aya. Sasa hapa watu wanaenda na matatu na nimekuthianga we matatu nimukuthianga nacio matatu, ngari zinaachiliwa, zinachukuliwa na wengine, si ni kweli? Musa akaambiwa ongoza hawa watu umatware ku kiti matware guku, usiseme Kanani, bururi uriku wiria na uki wi maundu mega gutwarwo kwina maundu mega, lakini akufika. Tuketi nimalize. Akufika, disobedient, kuweka mambo ikamsukuma mpaka akadisobey, asira, akaambiwa hutafika, hautafika. Wacha tuone kama ninaongea ukweli, na nitafuta hiyo haya maandiko Ruben iko Deuteronomy. Ikiwa kuna embeleas mtu aniambie iko Deuteronomy gani. Ya mwisho kabisa ninaitafuta, nimeiona. Gucokerithia maathani katũigue kana nĩguo andũ aya mũtũraga tũtũrĩte tũthaithĩte Ngai na miũ gũkũ, no rĩrĩa kĩathi kũrekererio gĩkamburoko no nĩ acira na kwaga kwathĩka, gĩgatwarwo mwaka mũku gũkũ ngatigwa nyinage nĩ mwaka wa ira, mwaka ũcio ũkathira bakuĩtwo nĩ ti wa irathimo, mwaka ũcio ũkathi andũ magĩgĩtũra mburoti-inĩ ciene na mburoti maguta maguta iromweya. Jina la Yesu lipewe sifa. Gucokerithia maathani tuone kama kenye ninaongea ni ya ukweli. Aha. Deuteronomy 34 4 to 7 to 12. 34 na niyo ya mwisho. 4 to 12.
Kumbukumbu la Torati 34 4 hadi 12. Bwana akamwambia,
Soma ile tu peke yake iko pale.
hii ndiyo nchi niliyowaapia Ibrahimu na Isaka na Yakobo, nikisema, nitawapa wazao wako. Basi nimekuonyesha kwa macho yako, lakini hutavuka huko.
Thank you. Matuko macio Musa e hakuhĩ gũkua. Na ninajua kuna watu wanapelekwa hivyo. Walipelekwa juu kwa mlima. Unajua kuna watu wanapelekangwa na maono na ndoto. Makonaga indo ciao nicio iria. Nikio kiu kiprando, makena no na kiprando kivitukite barabara. Ungienda kiriko. Ndio hiyo. Sasa wako kwa mlima, ni maono ati ni maono. Kama soke kuone. Wanapelekwa wanaiona. Hapa kuna watu wamejenga nyumba na wambia nyumba. Jamani, kwi andu guku makite nginya cia ngoroba na maploti. Kwina andu nginya mena maploti. Lakini ni katika ulimwengu wa kiroho. Wanapelekwa juu, ndio maana anasema kupelekwa juu. Soma hapa verse 1. Verse 1 yote alipelekwa kwa mlima juu. Agikirwo atiriri, Musa kundu niku kuriku? Jehova na Mungu atusaidie. Nini nataka kila mtu aniangalie.
Ndiendaa riria ndiraria nake ungikarathoma ukathomera muciĩ okwa nduma muthomu ni gucokerithia Mathani 34 imwe na eni ukathomera muciĩ ukandika ugacokera ibindi ya kuminister ukandikiriria niguo ndugakorwo ni kora ciaka cia ngoro riria tureka atia. So ndiye hawa alipelekwa juu kwa mlima, na ninajua kuna watu wamewahi pelekwa. Mtu labda alipelekwa na nimba, mwingine akapelekwa na mtu wa siasa kama chairman, mwingine akiwa juu hivi juu ya hasira nisio iria no muciathi na nimba. Uyi nĩngwĩyaũra ũmũthĩ nĩngwĩyaũra mĩrigo yothe mĩritũ nĩgetha hote gũtonya Jerusalemu. Wacha let me minister to a lady. A lady mundu yangu. Kwamba Jehova analeta mume na analeta mume mzuri, lakini kiasira. Kita kwa kiasi? Hasira nayo ndio hiyo inafanya mume aende na aende na mwingine. Oi nĩngwĩyaũra ũmũthĩ nĩngwĩyaũra. Basi tuketi, najua hatutalala nikimalizia. Akaambiwa ya kwamba thutha ũcio mwathani akĩra Musa atĩrĩrĩ, rĩu atwarwo kĩrĩma-inĩ igũrũ, thutha ũcio akĩmwĩra bũrũri nĩguo ũcio, nĩyo ngari ũcio mũgũnda ũcio wĩra nĩguo ũcio. Ĩni mũthuri nĩ wore kana mũtumia no nĩ ng'o ko gũtaranga miaka we. Si mimi, ni Musa naongea na yeye hapa. Najua Musa hapa ndiye wengi. Bũrũri ũcio ndareka wĩyonere no ndũgakinya na ikinya. Sio ni mbaya Mama Dorothy. Miaka hii yote unajua ilikuwa miaka ngapi? 40. Wapi? Miaka 40 wapi?
Kuzunguka tu.
Ona ũreciria gwĩkara njangwani. Ati si kwamba walikuwa akae, ni disobedient. Ni disobedient. Na wengi wetu hatustahili kuwa kwenye tuko. Hatustahili. Wengi wetu wanastahili kuwa maevangelist wakubwa na makanisa wakubwa sana. Lakini onaga na maono tu ndiko kule. Ugakireterwa rugi kanitha kinene kinene. Ubunjetie nginya andu makoyaga miti. Wapi? No gwikaranga njangwani we. No wambire kuthondeka hasira. Nikuo hata Mungu ni mwema, tunaelewa hivyo. Ingine mbaya ni kwamba Mungu angenena atamaliza wana wa Israeli, Musa na Harun waanguke na walilie wana wa Israeli, lakini wao, hiyo ilikuwa challenge kwangu na ninaomba muwe mnatuombea sisi wahubiri. Wao hawakuwa na time ya kujiombea. Hii angeongea na Mungu, nakwambia hii angeenda, angerudi anene na yeye kama vile alikuwa anatetea wana wa Israeli, angeenda na wao. Tuwe na roho ya kutubu, tuwe na roho ya kutubu, na Jehova tusaidie conscience zetu siwe hai, kwamba ukikosea unasikia kwamba hiyo kitu nimetenda ni mbaya, immediately unaanguka miguuni mwa Kristo, unaambia Jehova kusamehe. Na tekuga gatendekera uguo ati nisamehe, si ati uwezi ukatenja ni dhambi gani? Ikiwa ni uongo unasema ni uongo. Na ikiwa ulitendea Ruben, nenda uambie ni Ruben, Ruben nisamehe, nikandira kubenirie muthenya fulani. Jina la Yesu lipewe sifa. Si ate ndekera baini ndirakwibirie pole pole nini anjui, lakini Mungu anajua. Na unjue si Ruben anaachilia ni Mungu. Jina la Yesu lipewe sifa. Kwa hivyo naye Aaron alikufia jangwani pia, alikufa mbele ya juu ya hii ya chapter 20 hii. Alikufia jangwani. Ndugu yake akafuata. Imagine, yeye ndiye alikuwa ameitwa, si Joshua. Joshua ni wewe yonere maguta magu mugunda maguta magu. Joshua ni wewe yonere mugunda maguta magu. Eni na kugabure kwenda enda kugawothe agae ni wake. Jina la Yesu lipewe sifa. Jehova tusaidie, Jehova tusaidie. Sijui kama tunaona, sijui kama tumeona obstacles of faith. One keti ndio gani? Moja, sitaki mbili. Ndire.
Undu wegucia. Ujue sasa ndile zingine zinaletwa juu ya hasira, eh? Ulielewa hiyo? Hiyo ilikuwa ni ufunuo wangu. Nataka ulete kwako sasa. Ilete kwako. Si ya Moses, leta kwako. Mama Dorothy? Eh? Asira, Mama Jimmy? Asira wawira? Ene wawira ucio wi bau nyina Jimmy? Ucio. Ah, eni ni yeye. Ehe, asira agi? Ithuothe ni asira, eh? We. Ni mundu uririe vamwe muno. Tutigugikara muno gugute ngari. No micikiri mitherie. Na wathi kuthi mwicikiri ukathuka ute mukinyu. Jina la sisemi ati ngari ndizo utajiri, hapana, nimetenda tu kitu yenye. Jina la Yesu lipewe sifa. Naomba Mungu atusaidie, tusaidiwe na Jehova leo, maana tumeona the obstacles. Tukisikia sauti ya Mungu tunatii. Nina transformation si ya siku moja. Ndukemene. Transformation is a process. Ndukemene. Hata mimi nilikuwa hivyo. Ona ni kwibi ni ndoragaga indo. Ndingiuraga riu ona ngitinda bau. Siwezi. Hata kwibi ni ndengataga mundu kanitha life life. Saizi no. Ona ngibarwo ngikara aba kubaro baragwe. Ni process. Kwa hivyo ninasema transformation, yani kugaruruka kuu ti muthenya umwe tuthia tukigarura na we utondu riu ona numitie ngoro muno njangwa ni ekunebeba muno. Thabu iria njega Muriuki kangumwita kiaini ringi igeragirio ku. Ukiona ya kwamba umepitia kwa jambo kwa muda mrefu, ni kumaanisha kuna jambo unang'ang'ana nayo, Jehova anataka kukutengeneza na bado haujatoka, haujatengenezwa. Kwa hivyo usijichukie, usitoke kwa Mungu, usitoke kwa Mungu Mama Jimmy, hata nikikufanyia deliverance hata after service. Hata hiyo ingine lazima utengene. Jina la Yesu lipewe sifa. Kwa hivyo tusijichukie, tunaletewa neno la Mungu, tufunzwe na neno la Mungu. Twathomithwa ni Musa, na unaleta kio kwako. Na si ati kwamba tukitoka hapa tafadhali wale wako wawili hapa, muthuri na mutumia, niwiguire kiugo kima giaku. We, ni giaku. We ni wa, we uratwara gicicio ni gia? Ratiri ya maya gwithima, ni ngoro yaku ona waga gwithima. Menyekana nĩguo Roho Mũtheru agũta rage wĩmenyerere ndũgakorwo nĩ kuga ugaga. Ũratiri ya maya gwĩthima, ni ngoro yaku ona waga kwĩrigwo. We aca nũrabĩtia ona waga kwĩrigwo. Unasikia the jina? Ratiri nĩ ngoro yaku, koguo no wĩrigwo ati ũriganĩrwe asira ĩtũmaga maũndũ mandire kana mathire. Ai, hakuna mchezo. Hata kuisha kama hii ya Musa ni kule, lakini chairman, ni kule, lakini kanda kuonia wonage ndari mugwitiru kindu kiega we, lakini gukibutia uguo ni no koga kionaga na ndung'u abitukite na kiugu Land Cruiser ndung'u Land Cruiser no imenyere muno ndung'u onawe tika ati wi mwega muno. So Ruben ndiraturithia. So ndung'u sasa ukitengeneza vizuri, hiyo maprando na Land Cruiser ile walikuwa wamebebwa nayo ile siku, wanaipiga picha tu kamera, ndung'u akipita jina. Naomba tusimame. Wengine hapa ni kuishi kwa plot. Plot maguta migunda maguta imwea. Maguta maguta si achana na Thika na Keno kwenye akina Ruben wako. Hapa kwenye tuko iko. Jina la Yesu lipewe sifa. Sinapeanwa na Mungu. Unajua Mbete Max Poa iko. Na Jehova ametayarisha, lakini lazima uchunge hiyo hasira ya wana hiyo.
Hiyo lazima uichunge ili kiachiliwe, yenye iachiliwe yenye iko na ina sign. Sasa tumefika pale, tumejua wewe unaona sasa hasira inampeleka pale anisimie. Wengi wetu tumeelewa na tumeleta kioo kwetu. Na wengi wetu tunang'ang'ana sana sana na hasira. Wengi wetu naona kama tumepita hiyo ya kuombe. Kuombe sana, si sana. Lakini hasira. Wengine nao wanafanya opposite. Wanafanya opposite. Utigire wa mwera thiira aba, ukamukora thiirire ndiricani na murango wibo. Arathigeria kuthira ko? Atete confusion nawe. Ti kuhengeka. Pesa ni kuhengeka. Kuhengwo no. Ninaomba Jehova tusaidie. Nina conclude by encouraging somebody. Ndimwire twi mahinda ma repair. Repair ni restoration. So you can claim your property back. You can repent na kwira Ngai ni position iyo no yari yakwa ngakikari giki giakwa ni ningienda kuona gikithi na andu marika riakwa barabara. No. Jina la Yesu lipewe sifa. Tukiwa pale sasa, tulete kioo kwetu kila mmoja wetu, na ikiwa kuna mahali unasikia ungehitaji neema, uinue mkono wako juu. Kwi handu ungienda uteithio, ndio ninaita neema. Kuna kwenye ungehitaji, unaomba Mungu nisaidie. Usi hiyo, No. Among wale wanainua mikono. Kuna kwenye unahitaji neema, inua mkono wako juu. Mfalme pamoja nami tumeinua mikono yetu juu, Mungu wa Israeli. Tumeinua mikono yetu juu, na njia moja ama ile ingine, upande wa hasira, disobedient, wakati tumepitia kwa jangwa, wakati kuna ndile Baba, imani yetu inaisha na tunashindwa na kungojea. Mfalme, wengi wetu tu na njia moja ama ile ingine tuko na a lot of weakness, especially upande wa hasira. Mfalme, tumeinua mikono yetu juu tukiomba Baba, utusamee, uturehemu, na neema yako ije juu yetu Mfalme, ili wakati tumekutana na mambo mazito mazito, hata tukikasirika tusipe setani nafasi. Mungu wa Israeli, tusaidie Baba, tusaidie Mungu wa Israeli. Tunaomba kukombolewa na wewe. Tumetubu Mfalme, maana tumejua tumepoteza mali nyingi, tumepoteza muda mrefu, tumepitia jangwani kwa sababu of our disobedience. Tuomba Yesu tusamee, tusamee Mfalme. Wengi wetu tunashindwa na kuondoa hasira, tunaipile, tunakumbuka kila siku, na kwa hivyo kenye tunakumbuka kinatuforce kwa kuact vibaya, kwa kuongea vibaya. Tusamee Baba, tusamee Mungu wa Israeli, na maana wewe ulinena nasi ya kwamba ni wakati wa repair. I am praying that he may restore kile ngoma ile kenye shetani aliimba, kenye shetani aliua, ukakifufue Mungu wangu, kenye kiliharibiwa na shetani ukakitengeneze tena, ukakirejeshe kwetu Mungu wa Israeli. Mungu wa Israeli, maana wewe ni Mungu mwenye rehema, naomba ukaturehemu, ukaturejeshe tena, ukaturejeshe tena, ukaturejeshe tena, ukarejeshe kila mmoja wetu na kile giothe kiairwo ni ngoma. Ndahoya Mwathani o kuria kiriari kiria koti agicokie kuri we no kiamukire thiini wa rĩtwa inene rĩa Jesu Kristo. Ninaomba Baba wa mbinguni, maana tumesikia neno lako, Roho Mtakatifu wa Mungu, maana wewe ndiye mwalimu, uendelee na kutufunza, endelea kututengeneza. Roho Mtakatifu wa Mungu, endelea kututengeneza, continue transforming us Lord, ili tukumbalike mfalme, ili tufike kwa destiny zetu. Tazama mfalme Musa hakufika Kanani, Mungu wa Israeli, na wewe umenena nasi, umekuwa ukinena nasi, na wengi wetu wamemisi kienye Jehova umewaahidi kwa sababu ya hasira ya disobedient. Tusamee Baba, tusamee Baba, turejeshe tena ili tukafike kwa destiny zetu, na ni katika jina kuu la Yesu Kristo sisi sote tuseme